Baada ya kumwaga ile ghadhabu, Biblia yangu inanieleza ya kwamba sasa bahari na kila kijito cha maji, maji yote yatageuzwa kuwa damu. Leo unakunywa maji unafurahia. Bukoba imejaa maji ndio, Ziwa Victoria lina maji ndio, kuna maji sehemu nyingi unaona, lakini Biblia inanieleza ya kwamba wakati huo yale maji yote yatabadilishwa, maji yatageuzwa kuwa damu. Kila mahali utakapokuwa unaenda utakuta maji ni damu. Tena Biblia inasema sio damu ya kawaida, bali ni damu ya mfu, ni damu ya wale watu waliokufa, ni damu ya mfu ya wale watu waliotoa mimba. Wale wako daktari unayetoa mimba, wale wako dada unayetoa mimba, wakati huo ndugu yangu utainywa damu ya mtoto wako huyo unayemtoa mimba wakati huu. Kwanza nikueleze, Biblia inasema ya kwamba wakati huo ile damu itakuwa ni kama damu ya mfu. Haijalishi utakuwa ni bosi au ni tajiri kiasi gani, hata kama utakuwa na kisima, utashangaa ghafla binifu kisima kinageuka, yale maji yanakuwa ni damu, maji yote yanakuwa ni damu. Unatamani kunywa lakini huwezi. Ukileta mahali hapa glasi, unashangaa glasi nzima kabisa ni damu, tena ni damu ya mfu, ina maana ni damu nyeusi. Wakati wa sasa kiu inaendelea kuongezwa, kiu imepaswa zaidi, kiu inaendelea kuongezwa, maana itakuwa ni kilio, itakuwa ni mateso, itakuwa ni dhiki. Biblia yangu inanieleza wakati kiu inaendelea kutokea na maji yamegeuzwa kuwa damu, kuna pigo la tatu linafuatia ambalo litatokea juu ya wanadamu, wale watakaokuwa wameachwa. Haijalishi walikuwa ni Wakristo, maana mbinguni hawaendi Wakristo, maana kuna Wakristo bado ni wanaitwa Wakristo lakini bado ni malaya kama wewe. Kuna watu wanaitwa bado Wakristo lakini bado ni waongo kama wewe. Kuna watu bado wanaitwa ni Wakristo lakini bado ni wambea, lakini bado ni wachonganishi, lakini bado wanakula rushwa, lakini bado wanatumia chuma ulete katika mambo yao na biashara zao. Nataka nikueleze, wanaitwa Wakristo ila bado ni machangudoa, na wengine ni wanaume ila bado wanalala na wanawake za watu, japo ni Makristo, ni Wakristo. Wakati huo Biblia yangu inanieleza watakuwa wote wameachwa, watakuwa wamebaki na wale walokole wazembe wazembe kama wewe, wasiotaka kufunga, wasiotaka kuomba, wasiotaka kusimama katika njia iliyonyooka, wasiotaka kunyoosha njia, watakuwa wamebaki. Maana nakueleza kwamba yeyote unayoyafanya unaona kwamba hakuna mwanadamu anayekuona, lakini nataka nikueleze, Biblia yangu inaeleza ya kwamba macho ya Mungu yako kila mahali, yanamchunguza mwema na mbaya. Kila mahali Mungu yupo, kila mahali Mungu yupo. Biblia inasema tutapoenda baharini, huko nako Mungu huyo yupo. Tutapofanyia gizani, bado Mungu anaona.